Iko siku nitasema haya maneno huko nyuma. Sasa wacheni niwe mkweli. Na mwenyekiti wa vijana na mjumbe wa kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi Taifa,
Bro, wananivuruga leo anaenda tena live sasa hivi.
Mheshimiwa mwenyekiti wa mkoa, mzee wangu mzee Zolote,
Yaani napata shida kweli.
na uzuri nikiwa pembeni yako nakuwa comfortable sana, hujui ni kwa nini.
Yaani amekata amerudi tena.
Let me tell you, mimi nimekulia pale Mwingi, jirani na kwako, na mzee Kiberia ni diwani kwenu chini pale, ilikuwa ni kwangu.
Yaani huyu anaongea anakatakata yani. Da.
Baba yangu alikuwa mchungaji wa kwanza. Kwa hiyo ninapokuona pembeni yangu ninajisikia kama niko na baba kabisa. Lakini nina furaha kubwa sana moyoni mwangu kwamba Mheshimiwa mwenyekiti wa vijana umetenga muda wako ukatoka kwenye mkoa wako unaolea wa Mara naenda Singida usiku na mchana, na ukasafiri kuja Arusha usiku wa jana, usiku sana. Najua umeingia hapo usiku wa manane. Leo tuko na wewe, najua baada ya hapo unaondoka na kwenda Dodoma, kuna vikao vinaendelea, vikao muhimu sana kwa nchi. Mheshimiwa Katibu Mkoa, Mheshimiwa Mneki, watu wote, hata wale ambao sitawataja Omari na wengine, na zaidi sana ninyi ambao hamjawekwa huku mbele, lakini mmekaa huko nyuma na mnapiga makofi. Thank you so much. Ndugu zangu, yako mengi ya kusema na wenye shauku ya kusikia sio ninyi tu, hata ambao wako kwenye ukumbi huu wana shauku ya kusikia. Naomba niwahakikishieni jambo moja, yale yote mnaotaka kuyasikia na kuyaona kutoka kwangu mtayasikia na mtayaona, hata kama sio leo hapa, lakini mtaendelea kuyasikia na kuyaona, kwa sababu safari hii, huu ni mwanzo tu. This is just the beginning. Mheshimiwa Mwenyekiti, haikuwa kazi rahisi kufanya haya maamuzi ndugu zangu. Haikuwa kazi rahisi hata kidogo. Kwa wale ambao mmesoma literature kama mimi, na hususan wale ambao kidato cha 5 na 6 wenye umri tunaolingana, wale ambao tulisoma na kuifanya literature ndani ya shule zetu kidato cha 5 na 6, kuna shairi moja linaitwa The Front Line. Yes, yeah? Linaitwaje? Front Line. Nalikumbuka kwa sababu na mimi nilisoma Kiingereza form 5 na form 6. Tena kwenye shule nzuri sana ambayo alisoma baba wa taifa, shule ya Tabora Boys ya vipaji maalum kule Tabora. Shairi la Front Line kuna mstari mmoja tu nimeukumbuka. Na naomba niuseme kwenu, wale mtakaokumbuka mtausema, tunaukumbuka mstari huu. Unasema, when manhood and consciousness is tested, this is it. Kwa hiyo leo nimekuja kwenu rasmi mchana kweupe, na niliwaambia watu siku ninakwenda Chama cha Mapinduzi, sitakwenda usiku, sitakwenda alfajiri, nitakwenda mchana kweupe. Na ninakwenda mchana kweupe kwa sababu moja tu. Kwa sababu moja tu. Ninachokifanya ambacho nimekuwa nikikifanya na ninachokifanya leo hii, kule Meru wanaita ni ishara lalanga, ni swala ambalo liko wazi na lenye mwanga la kuelekeza. Si ndio jamani? Kwa sio bahati mbaya, na sijakubali kuja kukaa hapa na kuzungumza nanyi leo hii ndugu zangu, mkiwa mmevaa kijani. Wengi hamkutegemea kumuona na mbele yenu.
Kwa sababu kuna kitu nakitaka. Hapana. Nimekuja mbele yenu kwa sababu moja kubwa kuliko zote. Naipenda nchi yangu. Ningeliamua kubaki huko duniani huko, ndune mashorefo, nifanye kazi huko, nitengeneze pesa huko, niitunze familia yangu huko, mnisome kwenye vyombo vya habari na magazeti ya kimataifa nikiwa huko, ningeliweza. Lakini mwenyekiti, nikiwa mwaka wa pili wa chuo kikuu, mwaka wa kwanza sorry, chuo kikuu cha Dar es Salaam, wakati nafanya degree ya kwanza, iko siku nilijikuta kwenye kijiji kinaitwa Songoro kule mlimani pembeni ya msitu Meru. Ukikaa pale Songoro pale Mang'aroni unauona msitu wa kuanza kupanda mlima Meru huko hapo chini yangu. Nilipokuwa mwaka wa kwanza chuo kikuu cha Dar es Salaam, iko siku nilijikuta niko pale Songoro Mang'aroni uwanjani nikigawa kompyuta mpakato, laptop. Hii ni miaka mingi sana mwenyekiti, zaidi ya miaka 10 iliyopita. Na sikufanya vile kwa ajili yangu, nilifanya vile kwa sababu nilikuwa nawaza kizazi cha jamii yangu kinachokuja. Ningeliweza kufanya vile kwa manufaa binafsi wakati ule. Naishi kwa mkopo wa serikali wakati ule. Nasoma chuo kikuu kwa mkopo wa serikali wakati ule. Na hautoshi.